Mwache Yesu nende wapi?
Simuachi huyu Yesu, simuachi.
Nimwache Yesu nende wapi?
Simuachi huyu Yesu, simuachi.
Ai, nimuache Yesu niende wapi?
Simuachi huyu Yesu,
Kwake Bwana kuna msaada tele.
simuachi huyu Yesu,
Niende wapi nimuache Yesu?
simuachi huyu
Sijaona mtu akimchezea tu. Ai, simuachi huyu. Kwake Bwana kuna msaada tele tele.
simuachi huyu Yesu,
Simuachi, kwake kuna neema.
simuachi huyu Yesu,
Kwake Bwana kuna restoration tele tele.
simuachi huyu Yesu.
Wapi vigelegele? Chekecha, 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 umasikini, chekecha, chekecha, uchawi, chekecha, chekecha, shida, chekecha, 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 chekecha.
1 2 3, kamata. Haleluya. Amen. Usimwache Yesu ende pande hiyo. Hata kama mambo ni magumu, najua utatenda. Mungu wa uzima.
Moyo wangu wa kutamani, hata kama mambo ni magumu, najua unaweza.
Hey,
Mungu wa uzima.
Baba,
Moyo wangu wa kutamani, hata kama mambo ni magumu, najua unaweza.
tulia bwana. Najua hawa mama wanafikiria tuko kwa ibada ya kuimba. Hapana, tuko kwa mahubiri. So ukijua Mungu ni wa uzima, hata mambo ni magumu, unajua atatenda. Usipeleke mwili wako na miguu yako kwa mganga. Paki natural hivyo hivyo, paki natural hivyo hivyo. Ha? Ukitaka unaweza muuliza Mama Dennis, atakwambia kwa nini alifunga kibanda, atakwambia. Usicheze, usicheze. Mimi wanawaambia hapa, nikikuweka dedication, hata mtoto nikimweka dedication hapa, hata hawa anakufa, mganga yuko karibu, achana mganga aende, mrekeshe hapa, atafufuka tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hey, na kuna mama mmoja alijaribu kufanya kinyume kanisa hili likianza, tukamwambia mama, nikianointi mtoto wako, hata awe mgonjwa usipeleke kwa mganga, usimfunge irizi. Hakusikia. Ile siku alimpeleka kwa mganga, baada ya siku 3 alipoteza mwanao. Halo, halo, hautapoteza kwa jina la Yesu. Utaongezeka, hautapoteza kwa jina la Yesu. Na kile kilichopotea kinafanya nini? Kinafanya nini? Ulichonyang'anywa inafanywa nini? Sema inarejea. That's why kwa bahasha nilikuwa nimeandika receive restoration in the name of Jesus. Nilisema receive restoration 2026. Bwana asifiwe sana. Which means wewe kazi yako ilikuwa unaposoma hapo ni kusema tu amen na kuanza kuandika agenda ambazo ulikuwa nazo. Ya kwanza ni hii, I receive it. Ya pili ni hii, I receive it. Ya tatu ni hii. Bwana asifiwe sana. Kuna watu walisikia tu kwa Facebook tukihubiri hii. Zile jumbe nimepata za maombi kwa WhatsApp yangu nyingi. Mpaka nimesema hizi hata nikiandika bahasha zitakuwa nyingi. Bwana asifiwe sana. Na kuambia Mungu afanye kitu ambacho watu wakisikia masikio yao itawawasha. Hebu tuache hiyo, twende point number 3. Mungu alimuweka Yeremia wakfu kubomoa na kujenga. Kwa kumuweka Yeremia wakfu, kwanza Alimwambia, sikiza mwanangu, na alikujua. Kwanza hebu tusome tusikie. Tuanze Jeremiah 1:5. Jeremiah 1:5. Inasemaje?
Maandiko yanasema hivi: kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nilikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Umesikia?
Amen.
Kabla hujafanya nini? Kabla alifanya nini? Alikujua, si ndio? Mwambie mwenzako ulizaliwa kwa mapenzi ya Mungu, si kwa mapenzi ya waganga. Halo? Huko kwingine ondoka, huko kwingine achana nako. Anamwambia Jeremiah, kabla hujazaliwa mimi nalikujua, nalikuchagua uwe nabii wa kimataifa. Tuende mstari wa ngapi?
Mstari wa 6 unasema hivi: ndipo niliposema, a Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. 7. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakayekutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalokuamuru. 8. Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe.
Unasikia? Usiogope.
Sababu mimi nipo pamoja nawe.
Usiogope. Unaporudi bara, unaporudi kwa kina mzee wako, usiogope. Mimi ilikuwa ni last week. Tuna vitabia vya kuamka na kuomba. Sasa kuna usiku mmoja last week mke wangu aliamka. Kwanza alipata ndoto ya kwamba panya ameingia kwa nyumba, na baada ya kuingia kwa nyumba akakeuka mtu. Isipokuwa huyo mtu sura haikuonekana, aliinukia kinyume nyume. Sasa alipoamka akaingia kuanza kuomba. Alipoanza kuomba na kukamata anga, kuna sijui ni panya sijui ni nini, ilikuwa jikoni ikaanguka na mshindo. Ni kama vile mtu anaweza shuka kutoka juu akafanya. Sasa akashtuka mpaka akasema, shindwe pepo mchafu shindwe. Bwana asifiwe sana. Na ikanyamaza. Alipoomba akamaliza, akaenda akamulika, hakuona chenye kimeanguka, ni mtungi wa maji, ni nini kilifanyika, hakikuonekana. Lakini asubuhi yake akipeleka mtoto shuleni, kuna mama mmoja huwa anawasalimiana kabisa, akimpata anamsalimia, anajibu. Hiyo siku alipomsalimia hakujibu. Aliporudi akamkuta yule mama hapo hapo ako na mtu mwingine wanaongea, ndiye akaanza kumwambia, unajua mimi nimelala vibaya sana, nimeumia sana usiku, hata usiku karibu nife. Kama ni wewe unajijazia nini? Mwambie jirani hata wakija usiku pigana nao mpaka waishe. Wakati mwingine msione panya tu mnasema hii ni panya, ati hii ni panya wanya. Panya gani wewe? Ati hii ni paka ya jirani. Wewe unajua shetani anaweza kuja kwa mfumo wa paka ya jirani. Unamfungia ndani, ati huyu ni mzuri atakula panya. Badala ya kula panya atakukula wewe. Hapa amelala ndani ndio naanza kuota ma spiritual husband, ma spiritual women, anakula nani? Paka anakula panya. Anakula panya. Mambo mengine si ya kwenu. Achaneni nayo. Mwambie mwenzako mambo mengine si ya kwenu, achaneni nayo. Na kama kuna mtu alikutumia kunguni na mende na panya, tunazirudisha leo. Kuna wakati tukafanya hiyo ibada ya kurudisha mende, panya, kunguni kwao. Tulifanya operation return all the weapons kule zimetoka. Sasa tulipofanya, kuna mama moja akaleta testimony akasema alipotoka kanisani hiyo siku, mlango wake ni wa chuma kama huu, unachabia juu ya chini huwezi pitisha mkono ukafika. Lakini alipofika nyumbani akakuta chabia chini imefungwa. Panya wamefanya nini? Wamemfungia nje. Wewe unaenda kutuchoma hapa. Uingie. Na mlango ni wa chuma, ilibidi nje zikatwe nje. Mtu wa welding aitwe nje zikatwe, mlango uchomolewe yaingie ndani. Mpaka fundi anamuuliza, wewe hukuacha mtoto hapa?
Dirisha ni lile liko na chuma, mtu hawezi pita, hata mtoto hawezi pita. Halo? Hiyo operation tunaenda kufanya, utaona matokeo tofauti. Utaona matokeo tofauti, I'm telling you. Muulize Mama Zaida, atakwambia tulifanya Operation Victory. Walikutana na mapanya asubuhi, zimekufa tu zenyewe barabarani. Hii iko hapo, hii iko pale, hii iko hapo. Na hizo operation tunaenda kuzifanya leo leo. Hata kama unapaka na si wa kwako, ukifika ukuta ameenda kwao, asiwe nyumbani. Are we together? Kama ni panya yoyote ako kwako, tunamwamrisha kabla ufike nyumbani, huyo panya akusanye virago arudi kwao, la sivyo moto unampata. Ati akakusa mkono, akaniambia usiokope. Usiokope hao, maana mimi ni pamoja nawe, ni kuokoe, asema Bwana. 9.
Mstari wa 9 unasema hivi.
Hey. Hapo ni balaa.
9 inasema hivi, ndipo Bwana akaonyesha mkono wake akanigusa kinywa changu.
Aha.
Bwana akaniambia, tazama nimetia maneno yangu kinywani mwako.
Aha.
Mstari wa 10.
Akakusa nini? Kinywa changu. Sasa akafanya ile kitu inaitwa wakfu kwa kinywa chake ili kuwe na nguvu katika kinywa chake. So akafanya wakfu, akajua nilimchagua kabla hajazaliwa, lakini kwa sababu ya wakfu ya familia yao wamempatia the spirit of fear, roho ya uoga, hawezi akafanya chochote. Sasa hata akitumwa mission hataweza kufanya.
Yes.
Akakusa kinywa changu. Alafu baada ya kukusa,
Nasema hivi, angalia nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda.
aha, aha, hiyo ndio kazi yetu leo.
Amen.
Kufanya nini? Aha. Aha. Kung'oa, kwanza kupomoa, kung'oa. Aha. Aha. Ili kujenga kazi njema. Sasa sikia 19. Akamwambia aje? 19 mstari.
Mstari wa 19 maandiko nasema hivi, nao watapigana nawe lakini hawatakushinda.
Umesikia?
Amen.
Umesikia?
Amen.
Watapigana na wewe.
Lakini hawatakushinda.
Hiyo ni wakfu. Tunaingia kwa sacrifice. Manufaa ya sacrifice. Ya kwanza, sacrifice hufanya Mungu abadilishe mawazo yake.
Amen.
Sacrifice inafanya Mungu abadilishe nini? Mawazo yake. Hiyo ni kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 8. Genesis 8. Genesis 8, uko hapo?
Thomas.
8:20.
Mwanzo mlango wa 8 mstari mdogo wa 20, nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Maandiko nasema hivi, Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. 21, Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu.
Yeah. Aha. Aya.
Amen.
Umesikia hiyo? Umesikia hiyo? Yaani Nuhu alipotoka kwenye safina hakufurahi na kusema Mungu amepigana na maadui zetu, Mungu kumbe anatupenda sisi, hapendi wengine. Alisema Mungu umefanya makosa kuua watu wote, lakini nakuomba niweke sacrifice, usiue watu tena. Sacrifice yako kama umeweka, Mungu asiwahi kubali makaburi yachimbwe kwenu tena. Watu wataishi mpaka mseme huyu hata Mungu amchukue. Wewe umewahi enda? Mimi nimewahi enda huko, kuna sehemu inaitwa sijui ilikuwa ni Katundu. Tulikuwa tumeenda harusi. Mama mmoja akaletwa kwa matanga. Mama ameisha, amezeeka, alafu anatuambia ako na miaka 115. Yaani ameishi mpaka unasema sasa Mungu huyu mchukue. Bwana asifiwe sana. Lakini mwenyewe anapopewa mic aongee kidogo, anaongea akisema ana mwito wa kufikia kila kijana amjue Mungu. Yaani hataki kuenda.
Leo lazima tutoe sacrifice ya kuishi maisha marefu katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So alipotoa sacrifice, maandiko inasema Mungu akasikia harufu ya sacrifice. Na ukisoma Mwanzo 12, I think ni 12, kuna mahali anasema Mungu anamwambia Nuhu ya kwamba sasa waambie wana wa Israeli watakapokuwa wanaona rainbow wajue agano langu mimi na wewe pato lipo. Mumewahi ona rainbow? Mwaka jana, mwaka huu, hata mwaka huu mimi nimeiona, niliiona mahali. Inamaanisha nini? Agano lake na Nuhu bado hataua maji na watu na maji kama alivyofanya. Halo. Halo. Sasa sacrifice inafanya Mungu afanye nini? Abadilishe mawazo yake when you give sacrifice. Na sacrifice iko na numbers. Sacrifice iko na number 3 inayoashiria God the Father, God the Son and God the Holy Spirit. Sacrifice kuna number 5 inaashiria nini? Victory. Kwa nini? Daudi alipoenda kwa battlefield na Goliath aliokota mawe mangapi? Lakini akatumia. So when you give number 5, you are saying I'm a victorious person.
Unapotoa dhabihu ya nambari ya 5 unasema kwamba mimi ni mshindi.
Number 7.
Nambari ya 7.
Number 7 ni namba ya ukamilisho ama namba ya kupumzika.
Amen. Rest.
Maandiko yanasema Mungu akaumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo kwa muda wa siku 6. Siku ya 7 akafanya nini? Akapumzika. Wakasema wana wa Israeli walikuwa wanalima mashamba kwa miaka 6. Mwaka wa 7 wanaacha shamba linapumzika. Naamani akiwa mkawa mgonjwa na ukoma akamwendea Elisha. Alipofika Elisha akamwambia, nenda ujichovye kwa maji mara ngapi?
Yes.
Sasa namba 7 ya kupumzika si ya kupumzika. Ya kupumzika si ya kupumzika. Mungu akaambia wana wa Israeli, mtasunguka ukuta wa Yeriko mara ngapi? Mara 6, na mara ya 7 ukuta utaanguka ndani. So number 7 is a number of rest. Number of rest, utapumzika hivyo vita, hayo mateso, hayo mateni, hiyo kuonewa kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen.
Amen.
Number 10 ni namba ya ukamilisho. Unataka kukamilika, ni wapi hakujakamilika? Unamwambia Mungu unachenganga mambo yanakwama njiani. You give number 10. Unasema nataka kukamilika. Number 12 is a number of leadership. Unataka kuongoza. Maandiko yanasema the children of Israel, nyumba za Israeli zilikuwa 12. So when you walk with number 12, you are walking in number of leaders. Unataka kuwa leader kazini, unataka kuwa leader kwa familia, unataka kuwa leader kwa mji unaokaa.
Yes. Amen.
You give sacrifice number 12.
Yes. Amen.
Point number 2, sacrifice husukuma Mungu akupe unachokitaka kwa wepesi. Sacrifice inafanya Mungu afanye nini? Akupe unachokitaka kwa wepesi. Kwa nini? Tuangalie point nyingine ya 3 inasema sacrifice hukosesha adui usingizi na nini? Na imani yao. When you give sacrifice, wakanga wanajua. Hata wakanga wanajua ni watu wangapi wanakuja kutoa sacrifice leo. Maana wao walichukua sacrifice zao December. Ndugu zetu wa hapa Pwani wanajua sisi madhabahu yetu tunachenganga December. Kwa mkanga tunaendanga December na tunaendanga na kuku mweupe, kuku mweusi. Ha? Yaani sasa watu hawaongei, wakamilifu hawajafika huko. Ala, muulize jirani, ushawahi fika kwa mganga? Muulize, ushawahi fika? Unajua ni kama unauliza mtu swali, ushawahi futa bangi? Alafu aseme hajawahi futa bangi. Alafu muulize, unajua vile bangi inanukia? Anasema eh. Sasa si amefuta. Bwana Aliupenda ulimwengu, important faida ya kutoa sacrifice. Maandiko yanasema Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, Yohana 3:16. Sasa utoaji wa sacrifice unaashiria mtu kupokea kitu ama kufanya kitu. Ndi maana Yesu anasema tulinunuliwa kwa damu ya dhamana. We were bought, tulinunuliwa sisi, hatukuja bure. Mungu alitoa sacrifice ndio tukatolewa kwa shetani tukawe watakatifu vile tulivyo. Mwambie mwenzako, unajua kama ulinunuliwa wewe? Muulize, unajua sacrifice ilihusika? Muulize anajua ama hajui. Abraham akamwamini, akawa mwaminifu kwa Mungu, akatoa mwanawe wa pekee. Sikia, wewe umeomba mtoto kwa miaka mingi, alafu ako katoto kamoja tu, alafu Mungu anasema sasa unanipatia haka. Ni kama wewe uje hapa uambie pastor nahitaji pesa ya kujenga, alafu pastor akwambie sasa pokea, alafu unakuja unamwambia pastor nashukuru Mungu nimepata hiyo milioni 2 ya kujenga, alafu pastor anakuambia sasa ilete tujengee Mungu kanisa kwanza, alafu wewe utajenga baadaye. Hiyo kanisa unaihama ama unaendelea? Giving is not, you don't give anything. Giving, you give something important in your heart. Unapeana kitu kinachokuuma. Hiyo ndio sacrifice.
Yes.
Sacrifice not anything. Umeona Mungu akamtoa mwanawe wa pekee. Ibrahimu akamtoa mwanawe wa pekee, na alipompeleka kwa madhabahu akitaka kumtoa sacrifice, Mungu akamwambia nimejua roho yako na nimejua unaweza peana lolote, lakini sasa angalia kando uone mwanakondoo, mtoe huyo kama sadaka. Sometimes God want to see your heart iko namna gani, how to give and how can you receive. Maandiko yanasema atakayeaminika kwa kidogo pia atakaaminika kwa nini? Kwa kikubwa. Suleimani, hii tutasoma Suleimani, lakini hii ni ndefu, hatutasoma, mtaandika kitabu. Point number 3. Suleimani akatoa sacrifice ya dhamana. Mungu akambariki kupindukia. Mungu alimbariki kupindukia aje? Alipotoa sacrifice usiku Mungu akatokea. Na Mungu alipotokea akamuuliza Solomon, ulikuwa unahitaji nini? Akasema mimi nahitaji hekima. Mungu akamwambia sikia, hekima peke yake haitoshi, ni kuongeza na nini? Na pesa. Maana ukiwa mfalme mwenye hekima na ukose pesa hauendi mbali. Natangaza hivi mwanangu, hata wewe kama wewe una hekima na huna pesa, ninaomba Mungu akupe pesa. Ndio ukiwa na hekima na pesa, watu wa kwenu watakuheshimu.
Amen. Yes. Amen.
Ukiwa na hekima na pesa, utajenga nyumba nzuri, utasimamisha familia ya kwenu.
Yes. Amen. Yes.
Sema amen.
Amen.
Niseme nini Baba? Niseme nini Baba? Niseme nini Baba? Kwa yote nashukuru.
Niseme nini Baba, niseme nini Baba, kwa yote nashukuru.
Niseme nini Baba? Niseme nini Baba? Niseme nini Baba? Kwa yote nashukuru.
Niseme nini Baba, niseme nini Baba, niseme nini Baba, kwa yote nashukuru.
Tuko na kazi nyingi leo. Kazi ya kwanza tutakuwa kuweka mwaka wakfu na kuweka maono yako wakfu. Jambo la pili, tuna mtoto ambayo tunamuombea hapa ambaye tunamweka wakfu. Alafu pia kuna meza ya Bwana, kuna kula meza ya Bwana pia leo tutakula meza ya Bwana. So ni mambo ambayo tuko nayo, tungependa yasiweze kutoa watu jioni hapa, tunataka yawatoe kwa muda mzuri. Jina la Bwana lipewe sifa. Okay, sasa nilikuwa nataka tu kama wewe uko hapo, tutakapokuwa tunaimba kawimbo, Utajiandaa na sacrifice yako. Kama pia utakuwa hauna sacrifice, umeandika maono yako, hayo maono pia utayaleta madhabahuni. Nitaomba kwa sababu tuko wengi, hatutaweza kusimama kwa madhabahu, tuko wengi. Tukisema tuinuke sote, namaanisha mmoja atakuwa hapa na mwingine yuko kule. So tutaomba tu, utaleta sacrifice yako kwa madhabahu, utaleta maono yako kwa madhabahu. Na nilisema kwa hiyo bahasha unaandika mambo mangapi? Mambo matatu unataka Mungu akufanyie mwaka huu. Raundi hii wardrobe yangu Dickson Jimson, nataka baadaye utanirekebishia. Hii lock ina shida. Kuna vile nataka kufanya hapa. Sasa sitaki muweke vitabu vyenu hapa. Hapa mahali nataka maombi ya watu yale ambayo yataletwa, tunataka yakae hapa kwa madhabahu. Bwana akiyashughulikia huu mwaka. Mtu akileta ushuhuda tunatoa yake, tunasoma, tunasema unasikia aliandika nini? Unasema amen ama umenyamaza? Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu